E bwana, nikukaribishe tena kwenye chaneli yetu pendwa kabisa. Sasa picha linaanza, Mr. Kelvin yuko na Mary. Kama tunavyofahamu kwamba dawa ya Mary ni Mr. Kelvin kuwepo. Sasa Kelvin bwana alikuwa akimwelekeza binti akimwambia kwamba ni kwa nini unawafanya wazazi wako wawe na wasiwasi juu yako. Unafikiri kitu unachokifanya unashindwa kula kwa sababu ya mapenzi? Hebu kunywa kidogo upate maziwa. Sasa upande wa pili kwa Mr. Jordan, wahenga wanasema ameruka mkojo, amekanyaga kinyesi. Sasa huyu bibie Suzy anasema kwamba wifi tunaye ama hatuna? Tunaye wifi bana. Sasa bibie Mary pamoja na dada yake wanashangilia sana mahusiano haya na kutaka kumdidimiza kabisa Mary, kwa sababu kama tunavyofahamu hawa watu ndio walioweza kutuma zile picha za utupu wakimuonyesha Mary akifanya mapenzi na mwanaume mwingine, kumbe ni picha ambazo zilikuwa ni za uongo. Sasa upande wa pili bwana, wale watu wazazi wake na Mary walikuwa wametoka kwa bwana mdogo Kelvin. Sasa wakati wamefika huko nyumbani, bibie si akatumiwa picha nyingine tena, mwanaume wake akiwa na mke wake mwingine. Sasa bibie Mary alipiga ukunga mkubwa sana, akasema kudadadeki, bibie ana hali mbovu kwa sasa. Sasa mshauri wake ni nani wa kutoa tiba hii? Bibi yake alikuwa akiongea na kijana wake akisema mwanao atakuja kufa siku si nyingi kwa sababu binti yako hapati chakula kabisa. Sasa mzee anasema kwamba mama, tutafanyaje sasa? Sasa bibi kama mjukuu wake akasema sitakubali, akamfuata Mr. Kevin kwa sababu anafahamu Kevin pekee ndiye mwenye uwezo wa kumfanya bibi aweze kula chakula. Sasa Mr. Kevin akasema mimi sio bosi na swala nililolifanya la kumsaidia ilikuwa ni utu tu, lakini sasa hivi nina kazi nyingi, siwezi nikaacha kazi zangu nikaja kumsaidia binti yako. Lakini bibie ama bibi wa yule bibie Mary aliweza kurudi nyumbani akasema kwamba kijana amekataa katu katu kabisa kwenda kumsaidia mjukuu wake. Sasa Mr. Kevin wakati ametoka kazini amekuja huku alijiona mpweke, lakini nafsi ilimsuta akasema kwa nini nisiende kumuona yule bibie? Alimpita ndugu yake hapo bila kutoa hata salamu. Sasa upande wa pili kwa bibie Mary hana hili wala lile, mara ghafla kuna kitu kinaingia humo ndani, walisikia hodi inagongwa na mtu asiyemfahamu, akasema ingia ndani. Sasa wote kwa pamoja waliweza kusimama kuashiria kwamba mtu anayeingia hapo sio mtu mdogo, ni mheshimiwa bwana Kevin. Hebu kwanza tumpigie makofi Kevin kwa sababu ameweza kutuletea kitu ambacho tunapenda wengi. Sasa bibie aliweza kuipata tiba. Unajua Kevin ni mshauri mzuri sana na ndiye mwenye uwezo wa kumfanya binti aweze kula. Akamwambia hebu shushia kwanza maji. Lakini Mr. Kevin bwana akamuuliza bibie, vipi unajisikiaje kwa sasa? Binti akamwambia kwamba niko vizuri kabisa. Mr. Kevin akasema tena unajisikiaje kwa sasa? Binti akamwambia najisikia furaha sana, najisikia faraja pindi unapokuwepo hapa. Sasa Mr. Kevin wakati akitaka kuondoka, bibie akamshika mkono kwa hisia akamwambia kwamba nahitaji uondoke pindi nitakapokuwa nimefunga macho, akimaanisha kwamba Mr. Kevin aweze kusubiri mpaka apate usingizi. Basi Mr. Kevin akasema haina shaka, bali hii ni kazi yangu, nitaweza kusubiri mpaka upate usingizi. Sasa mtoto amesinzia hapo, angekuwa ni muhuni mwingine angeshafanya yake, lakini Mr. Kevin kwa kuwa amelelewa kwenye mazingira mazuri na tabia nzuri, ameweza kujistiri na hajaweza kumfanyia jambo lolote binti. Sasa wazazi wake na huyu bibie wanamwamini sana Mr. Kevin. Sasa Mr. Kevin wakati anaondoka amemaliza kazi yake, waliweza kumuuliza vipi, chukua posho yako hii hapa. Mr. Kevin akasema kwamba ofisi yangu inanilipa mshahara wa kutosha. Sasa mzee akasema oho, mimi mwenyewe hii hela ninavyoitaka kudadadeki, sasa hebu ngoja niweze kuiweka. Mr. Kevin akasema kwamba basi mimi acha niwaache. Sasa mzee akasema asante sana. Sasa upande wa pili, kama nilivyoweza kukwambia kwamba Mr. Jordan ameluka mkojo, amekanyaga kinyesi. Sasa huyu mwanamke kudadadeki si akamuingiza ndani, acha amfanyie mambo yake, akavua wigi kwanza, akasaula, akapunguza uzito ili aweze kumbaka Mr. Jordan.
Unaambiwa Mr. Jordan kuna siku atakuja kumkumbuka bibie Mary. Sasa huku bwana bibie Suzy pamoja na dada yake walikuwa wakiendelea kujadili wakisema kwamba wifi tunaye ama hatuna, wifi tunaye. Sasa mama aliweza kuingia akamwambia, nyewe watoto, kuna siku haya mnayoyafanya mtayalipia, kwa sababu huyu mama ameshagundua kabisa kwamba hawa watoto wamemfanyia mchezo mchafu Mary na kusababisha siweze kuolewa. Sasa tuje upande wa pili kwenye familia ya Mr. Kevin. Huyu mama ni mama yake na Kevin kabisa wa kumzaa. Sasa alikuwa akiongea na mtoto wake mwingine Derek, akasema kwamba mwanangu, nitamuangamiza Kevin muda si mrefu ili uweze kumiliki mali zako kabisa. Sasa Mr. Kevin aliingia ndani akamsalimia Mr. Derek, mambo vipi? Akamsalimia mama shikamoo, mama akaitikia shikamoo, lakini kinyonge sana. Sasa Mr. Kevin akasema mimi naingia ndani. Sasa bwana, usichokijua ni kwamba mama yake na Kevin aliweza kubakwa na ndio maana Kevin akapatikana. Sasa kipindi hicho baada ya mama yake na Kevin kubakwa, aliweza kupata ujauzito na ndani ya tumbo lake alikuwepo Mr. Kevin. Sasa bwana, hii hali ilimfanya mama yake na Kevin aweze kumchukia mtoto Kevin tokea kipindi hicho, kwa sababu bwana aliweza kubakwa, aliweza kupatikana kwa njia zisizo halali. Sasa unaambiwa hajawahi kumpenda hata kidogo Kevin toka siku hiyo. Sasa hii movie bwana inafanana na movie ya Sandeo, kama unaikumbuka, mama yake aliweza kubakwa akampata Sandeo. Sandeo alikasirishwa sana na mama yake kuto kumpenda kutokana na kwamba yeye ni mtoto aliyepatikana kwa kubakwa. Sasa hiki ni kitendo ambacho mama yake na Kevin ameweza kutuuzi wengi sana, kwa sababu ameingia kwenye chumba cha mwanaye bila taarifa. Je, angemkuta akiwa uchi? Sasa Kevin anamwambia mama, vipi usiku huu tena unawezaje kuingia kwenye chumba changu wakati mimi nimejipumzisha, alafu mimi ni mwanao, inabidi uwe na mpaka basi, unaingiaje chumbani kwangu? Sasa hii episode bwana nimeweza kuipa 100%. Je, wewe unaipa asilimia ngapi? Hebu toa komenti zako kwenye comment section tuweze kujua neno moja.